E bana, mambo vipi? Mambo vipi? Naitwa Elva Mwanati, kama kawaida, ustadi wa Kiswahili au mwalimu wa Kiswahili.
Nakuja mwenyewe nakwambia
Jamani, leo ni siku ya kumbukumbu na bana, tuna washikaji wangu wawili pale nyuma, nataka twende tuwakute watusimulie.
ananiambia baba wangu yani nikaona lao sijui wako vipi, lakini naangalia maisha yangu yanakaa.
Je, ni tukio lipi ambalo wakilikumbuka linawatoza machozi? Njoo mwanangu, njoo mwanangu, hao washikaji wako hapa hivi.
Sawa. Yani mtu waishi maisha yako, waishi maisha yako ya raha, sijui yafanya nini.
Njoo mwanangu, usipanic, usipanic, usipanic. Oya, mambo vipi bwana?
Fresh ndugu yangu.
Inakuwaje? Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Prince Salim.
Prince Salim.
Ah.
Oh, inshallah. Unaitwa nani mrembo?
Naitwa Ima.
Ima. Mimi naitwa Elva Mwanati ama kupenda ustadi au mwalimu wa Kiswahili, au sio? E bana, leo nina tukio ambalo linaitwa tukio la kumbukumbu. Hivi ukilisimulia katika maisha mpaka yanakutoka machozi. Kaka, naomba kwa dakika chache tu, hata si kwa dakika, sekunde tu. Hivi kuna tukio katika maisha ukilisimulia mpaka tone la chozi linakutoka? Unalo?
Ah, na tukio mimi nalo.
Unalo? Mwanzo unalo? Hebu tusimulie tafadhali.
Okay, mimi nilivyowaambia naitwa Salim.
Ya?
Na katika maisha unapata kuna changamoto mingi, pengine mimi yangu ni ya changamoto, yani kuna masuala fulani nimeyapitia mimi mwenyewe.
Naam.
Yani hiyo wakati nilimaliza kidato cha nne hivyo ikakuwa ile katika harakati ya kutafuta kazi hivi sasa nikapigiwa simu na mjomba wangu.
Kidato cha nne, ha?
Sasa hivi kuondoka kwenda huko nilikuwa tunafanya kazi, yani hivi niliondoka kwenda kumsaidia kazi, lakini aliniambia kwamba wakati naenda kumsaidia kazi atakuwa ananilipa mimi.
Atakuwa anakulipa.
Ah, atakuwa ananilipa. So mimi nikatoka hivyo kwenda kwake, kitu nilipata nacho ndugu yangu hivi, mwanzo maisha yalikuwa mazuri nikiingia kwake.
Okay. Naam.
Ila ikafika wakati sasa kazi zikaanza kupatikana, wakati tunaondoka kwenda naye, yani mimi najua kwamba hivi namfanyia mtu kazi hivyo venye unaweza ondoka huko kwenda kutafuta kazi huko kupata kazi hapo. Sasa tukakuwa tunafanya naye kazi hivi, mimi nikifanya kazi mwezi ukiisha, naambia subiria subiria, nitakulipa.
Naelewa, naelewa.
Sasa miezi ikaisha ngapi ndugu yangu? 5.
Miezi 5 jamani.
Miezi 5.
Wow.
So mimi nikakuwa nauliza hela zangu hivi, ananiambia wewe subiria tu hela zako na kuwekea kwenye account. Na ndugu yangu nakwambia, ilifika wakati sasa mimi nikasema nimechoka, acha niondoke kwanza. Nikamwambia hivi, nilimdanganya. Samahani, lakini nilimdanganya kama mjomba wangu, nikamdanganya. Nikamwambia kwamba nimepata kazi mahali pengine, ila ina hela nzuri, naomba unipe hizo zenye uko nazo, sababu nataka niondoke.
Ukaondoka.
Sasa kuondoka kwenda sasa, wakati wa kuondoka, nakwambia ndugu yangu, kwenda kuangalia akaunti, sikupata chochote, sikupata chochote. Hivi nimefanya kazi miezi ngapi?
Mashallah.
5 yote. Hivyo chakula hivyo manyanyaso hapa na pale, sisi wakati unaenda kula yeye anataka kula wakula wa kwanza hivi, wakati unapata hata mtoto wake pengine mnatizama runinga pale, ukitaka kuwatch yani kitu mzuri kwa runinga, mtoto wake anakuambia nenda ukanunue TV kwenu, hii ni yetu. Yaani angalia matamshi hivyo kupitia mateso yote. Baada ya huo muda wote nakuja naangalia napata hata hakuna hela kwa account. Hivi akanifukuza wakati wa kuondoka kwa jua alijua sasa nikuondoka naondoka. Yeye nakwambia mjomba alinifukuza mimi. Akanifukuza.
Yaani hivi kabisa miaka haya, kuniradi miezi 5 bila hela.
Si miezi 5. Yeah, ilikuwa miezi 5 Bila hela yote.
Miezi 5 bila hela.
Yaani hivi na nikitoka kwetu wazazi wanajua kwamba pengine nafanya kazi, sababu wazazi wangu mimi mwenyewe sikuwaeleza kwamba naenda kufanya kazi kwa mjomba.
Maisha.
Hivyo huo muda wote sikuwa na simu ya kuwapigia simu pengine waambie kwamba hivi ni penye niko, hivi ndio kuko, hivi ndio kuko. Ndugu yangu nakwambia maisha nikakuja nikapa, yani nilikuwa naitwa maskini. Nilikuwa naitwa majina yote.
Wacha tusaidie Allah katika kila hatua. Mimi nakuwa nimekuwa na mshikaji, kila kitu kitakuwa sawa.
Inshallah. Yeah.
Kila jambo aminia, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante. Inshallah. Inshallah.
Nashukuru kakangu. Kwa jina tena mara moja, unaitwa nani?
Nashukuru pia. Mimi naitwa Prince Salim.
Prince Salim.
Prince Salim ndio jina langu.
Mwenzako anaitwa nani?
Ima.
Msikufe moyo tafadhali ya. Tieni bidii, kuwa na imani. Baadaye katika majaliwa ya Allah kila kitu kitakuwa sawa.
Takuwa sawa basi, na mimi amie.
Inshallah, au sio wanangu?
Ah, na mimi ndugu yangu.
Nimeshukuru sana. Uwe na siku njema.
Asante, asante. Ah, kwako pia ndugu yangu.
Shukran, salut wanangu.
Asante, asante.
Sawa. Bana, kama kawa ndio hivyo tumemaliza.